Mshawishi yule nesi kupeleka kubadilisha tiketi kuweka juu na kumpa nafasi yule aweze kuingia kwa daktari akiwaacha wale wa kwanza kwenye mstari. Sawa? Hiyo ni mifano jamani. Nataka muelewe vizuri nini maana nini ya kutoa na kupokea. Sasa ukifanya hivyo ni kosa. Inamaanisha kwamba uliotoa fedha umenyima haki kwa yule ambaye hajatoa. Alikuwa kutoka asubuhi kwenye mstari, lakini kwa sababu yeye hakutoa rushwa, alikuwa mwadilifu, wewe mwenye kitu umeweza kuipitisha na kusababisha nesi kuvunja taratibu zake. Sasa nesi kwa upande wa pili hajatimiza wajibu wake. Ndio? Hajatimiza wajibu wake kwa sababu yeye amechukua rushwa, ilikuwa anayefika kwanza ndio ahudumiwe kwanza. Amemchukua mwisho kwa sababu ilikuwa shilingi ngapi? 5,000. Ninawapa hayo muweze kuyajua nini maana ya rushwa. Utatoa fedha au kitu cha thamani au ahadi. Kwenye siasa ipo mpaka mtu anakuambia mimi wewe nikishinda wewe utakuwa wewe PA wangu labda, si ndio? Utakuwa PA wangu wa karibu, katibu wangu wewe. Wewe nakupa mipango yote, acha kuhangaika kwa watu. Anakupa ahadi. Kwa hii rushwa ina maana pana sana kutegemea na mazingira gani rushwa hiyo inatokea.
Tuendelee.
Haina tafsiri moja ya rushwa.
Bado mashindano
Tumeelewana wana michezo?
Ndio.
Unapata kitu kidogo.
ya tayari.
Sasa basi,
Kuna nani, kuna timu ambazo zinacheza leo, timu mbili zinacheza kwa ajili ya chakula tu, kwa ajili ya
rushwa baada ya kuwa imetokea ina madhara yake.
timu
Sina madhara yake jamani, rushwa. Nesi kampeleka maajabu kwanza, walio kwenye mstari wataanza kutukana, si ndio?
timu 23, timu 23 watu 50, 1500.
Wakishajua mbona kaja sasa hivi, kazungumza naye kidogo tu pale, dakika enda kutibiwa. Nawapa mifano mepesi ili mpate kuelewana zaidi, sawa?
1500.
Nyie mtaanza kulalamika mko kwenye mstari, si ndivyo?
Ndio.
Malalamiko ni sehemu ya kero.
Yeah.
Ya utafiti. Kwa mfano utafiti tunaangalia ipo kweli chama? Alafu tukaenda ipo kweli? Angalieni na uadilifu wa nini? Wachezaji na wa marefari wa kombe. Hata lazima. Wakati mwingine mnapishana wenyewe, wewe mwamuzi mwingine wewe unafanya vingine. Mwamuzi mwingine yuko Yanga, mwingine Simba. Sasa pale shughuli inakuwa ngumu pale, kubalance yote. Lakini mwisho wa siku inapopisha alotia kisu kikali pale, kisu kikali ndo anakula nyama pale. Alotoa mlungula pale mambo ndo yanakuwa mazuri kwake. Si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo tukasema hata tukikaa na mabwana wanakuambia changamoto zao. Changamoto ya mtu inasababisha kuziba ile mianya. Sawa? Lakini tukimwacha huyu tunakuja kuwa na makapteni na timu husika. Sasa wewe mpaka uonge si usajili, si ndio? Si usajili bwana. Ili usimshawishi refa, si ndio? Nikiongea na wewe hapo mmiliki wa timu, utakaa na mwalimu bora. Tafuta mwalimu mzuri, mwenye tekniki za kisasa, si ndio? Tunapunguza tatizo la rushwa la kumpunguzia yule jamaa hapa. Ukiwa na mastreka wazuri, wanafinya tu uwanjani matobo mengi, watu wanapiga makofi, si ndio? Inaenda hivyo. Ukiongea na kocha, atasema mimi nitatafuta scout mzuri wa wachezaji. Sawa eh? Tunamgusa mpaka huyu binti wa chini kabisa. Mnanielewa jamani?
Ndio.
Lakini tunaondoa kosa kubwa ambalo liko kwa huyu bwana. Lakini huyu bwana huyu tukimwachia atasababisha mwenyekiti huyu hapa na nani yake na chama cha nani wataonekana wababaishaji, hamna ligi pale. Hao wote wanatukana mbele. Sawa eh? Kwa kila mmoja ana sehemu yake kusaidia. Si kama nielewa. Kila mmoja akijinania anasaidia. Sawa eh? Kapteni atasaidia kuijenga timu yake tucheze mpira. Hela sio nyingi bwana. Unaweza ukatoa hela na ukapigwa tatu za fast hapa. Alafu jamaa kaeka ukuta. Hata ndani ya penalty box ufiki unafanyaje? Mimi nitafunika vipi? Wewe utasema bana. Wewe hujaingia hapa, mimi ningefunika vipi? Eh? Hapo si hapo sasa.
Yapo.
Eh? Kwa sababu lazima ukajigonge ndani ya penalty box pale ujigonge ndio mambo yaende. Wewe nje ya 18 ukabia kule ngoma ifike hapo unaambia mimi hela yako sina nini? Eh? Si nilifunika ukapiga nje ya 18 kule ukapiga nje mwenyewe, mimi ningefanyaje? Si zipo hizo?
Zipo.
Eh. Lakini lazima tuongee na hawa bwana. Hawa bwana tukiongea nao wanakuambia mianya yetu. Hela ni ndogo. Mzigo ni mzito sana tunaletewa Jumanne. Lakini tuambie kwa sababu mimi kama mimi timu ipo ina mfadhili, Kwenye timu anatoka mtu kuja kunishawishi mimi. Na ndio maana nikasema tukitoka kwa huyu tunamfuata mmiliki wa timu, wazee wa timu na kocha. Vipi timu yako uiamini usajili? Mpaka unatoka kuja kumdanganya nani? Refari. Sawa? Mwisho wa siku hao viongozi wanakuwa salama sana. Mpira uchezwe hapa. Si ndio? Kwa sababu yule hawezi kutoa maamuzi yoyote, kamati ajue. Hawezi. Lakini kazi sasa ni kwa marefari na nani? Na wamiliki wa timu. Madoni wale. Sawa? Lakini nanyi mtakimbia kwa wachezaji, mtabidi msajili wachezaji wazuri. Tumeelewana jamani? Huu katika upande wenu. Malalamiko mengi sana yanakuja kwa marefari, wakati mwingine na bodi nzima inayoshughulikia. Lakini na nyie msichoke, kwa sababu chini kule kwenye timu ndio chimbuko la nini la rushwa. Kiongozi wa kule leo kuna game kashajipanga. Mfadhili yule anamtafuta huyo, ameshasajili lakini anaona haitoshi, atamtafuta huyu jamaa, anamshawishi. Sasa tunapopambana sio bwana, ni kweli tunafanya kitu tunashawishiwa kwa kutosha. Yaani mimi na watu kule nimeacha maharage na kilo, lakini sasa hizi na kilo 3 za nyama pale. Mimi sijatafuta kokote, alioletea timu pinzani mwenzake kaniletea mimi. Lakini je, yule asingetoka akamfuata huyu, mechi si mchezo wa wazi tu, si ndio? Kwa sababu kote kote angekuwa yuko 50-50, ndio? Kwa hiyo wamiliki wa timu, makapteni, wachezaji, tekelezeni nini wajibu wenu katika michezo, sawa? Mkitekeleza, yani kuna mechi zingine zinakuwa ngumu sana. Hata refa kila hela anashindwa. Anashindwa, anafanyeje? Si ndio? Inakuwa ni ngumu kweli kweli. Na akitoka kama alikula akienda kula sema mimi ningefanyaje sasa? Nyie mwanzo mwisho mmebanwa. Hapo mimi nafunika mpira kuanzia center kule. Kwa hiyo kila mtu atimize nini? Wajibu wake. Sawa? Nimezungumzia katika tasnia yenu ya michezo Temeke, sawa? Mabinti, lakini sio mabinti tu, hata katika upande wa wavulana huku wanapocheza mpira kumetoka rushwa nyingi sana. Wengi wamedhulumiwa, walikuwa na vipaji vizuri, mikataba inakuwa sio sahihi. Mwisho wa siku manufaa ya mchezo ambao ameuchagua kama ni kipaumbele katika maisha yake akimfikishi mbali. Sasa inatakiwa pia wakati mwingine kama viongozi kuwe at least mnaweza kufahamu katika timu hizi husika watu wenye changamoto mbalimbali kama hizo. Nyie ndo mnajua ABC zote mkawasaidia. Kwa sababu akikuta nyie huku mmelala kule ni fujo kubwa sana. Na fujo inapotokea kule serikali inaonekana mbona ya ovyo. Na ndio wakati mwingine serikali inashindwa kuingia katika michezo. Sheria zinatubana. Sio kama nini, serikali haiwezi kuzuia, ikiingia pao wanafunga tu pa. Ndio, ndiyo mnajua. Sasa kuna kundi kubwa la vijana ambao wanatafuta ajira. Nyie viongozi msipopanga mikakati mizuri, hawa wanapotea. Wanapotea sana kwa sababu katikati kuna watu wengi sana wajanja wajanja. Na ndio maana ukiangalia wachezaji wengi wa Tanzania hawakuwa na misingi mizuri ya watu ambao wanawasimamia kazi zao. Mwisho wa siku wanaingia kwa kudankadanka tu, kesho kaja mkataba huu kafanya hivi, hajui. Lakini nyie huku mnaweza mkatengeneza vijana wazuri na wakapita mikono salama na mkapeleka mbali zaidi. Unaona sasa jamani? Lakini leo pia mna mechi, si ndio? Mna mechi hapa. Ingawa tumezungumza kiujumla, lakini baadaye nitapenda kutambua tu makundi yenu. Makundi la timu fulani, timu fulani, timu fulani, timu fulani. Ni nzuri zaidi. Sawa? Sisi TAKUKURU tumependa kushirikiana na nyinyi kwa sababu kama nilivyowaambia nyinyi ndio wadau wakubwa. Na kila kitu kinatakiwa nyinyi ndio kiwafikie. Huduma zote tunaamini nyinyi mnatoka kwenye familia zenu. Mkipata elimu hii mkienda nyumbani mtapata ujasiri. Sawa? Hauwezi ukaonewa kizembezembe tu kindezindezi, ndio? Si mnasema Kiswahili kindezindezi, ndio? Yaani unaonewa tu, sasa hivi ziko sasa sisi tunashughulikia kabisa. Tunapoona unalia wewe na unashindwa kuchukua hatua tunashangaa. Inakuweje? Wewe mwisho wa siku unatakiwa umsaidie mzee. Mzee kuna hiki na hiki sasa hivi nenda hivi na hivi. Sahihi, nenda. Lakini ukikuta wewe kijana hujui lolote, yaani ukitikiswa kidogo ushatoa hela unahonga unaondoka. Anakushangaa vipi anajitambua? Sasa utaonga wewe, mtoto wako atakuja atahonga, hata kushangaa inakuweje maisha yanaendaje? Sawa? Kwa hiyo fedha sio kipaumbele cha kupata haki yako. Yaani ukitoa kitu upate kitu lazima utoe fedha. Hakuna kitu kama hicho sasa hivi. Na ndio maana tumekuja kwenu kuongea na nyie huku ili mjue kwamba taasisi ipo, tunashirikiana na nyie, kuna kero nyingi sana zipo.
Za kuhusiana na masuala ya rushwa, ubadhirifu wa fedha zenu wakati mwingine katika taasisi zenu, katika mikataba ya mtu mmoja mmoja, sawa eh? Kutoka timu moja kwenda nyingine, lakini katika pia upande wa matokeo yenu katika mechi ambazo mnaenda kucheza mnakuwa mnatia shaka. Lakini kikubwa tumekaa na wadau wote hapa ili mjue na kuwakumbusha majukumu yenu, kila mtu anasimamia sehemu gani, ili kuondoa hiyo kasoro ambayo inazungumzwa sana. Mnaweza mkawa ni chama kizuri zaidi ikionekana mmebadilika kiutendaji na pia kimifumo yenu ya kiuongozi. Sawa eh? Kwa sababu uongozi ni ubunifu pia. Inabudi uende nao vita. Sawa, wana wakumbuka na jambo hilo. Michezo. Michezo. Nimeelezea madhara, sawa? Rushwa kubwa na ndogo, si ndio eh? Lakini serikali inapata hasara kubwa sana kutokana na masuala ya rushwa. Kwanza wananchi wanakuwa hawana imani na serikali yao, sawa eh? Imani inatoka kabisa na serikali yao, kwa sababu rushwa hapa ndio tunataka tuendelee, wanapiga wenyewe tu, si viswali vipo sasa hivi, sawa eh? Inaondoa imani kabisa, na wananchi sasa hivi wanafanya rushwa kama ni sehemu ya maisha. Rushwa ni sehemu ya nini? Unatoka kama sehemu ya maisha. Nisipokuwa na fedha siwezi nikapata huduma. Nikiitwa polisi hata sijaulizwa naweza kutoa hela. Umeitwa tu kuna nini, labda unajua hivi mbili tatu sijui, haya basi nenda. Wewe umeshaandaa kabisa mfukoni. Kwa hiyo unarahisisha yule mtoa huduma kuchukua hela yako bure kabisa. Unaona jamani? Kwa hiyo tumeenda mpaka kugusa katika mambo hayo, lakini taasisi inafika mbali zaidi. Inasema inasimamia miradi mbalimbali ya nini? Ya serikali. Huko mnakotoka kuna shule, kuna zahanati, kuna barabara na vitu vingine, kuna masoko yanajengwa. Ile miradi ni ya kwenu nyie wananchi. Yaani ile miradi sio ya serikali kule juu, ni ya kwenu nyie kwa ajili ya huduma yenu. Hilo soko hapo ni kwa ajili yenu wenyewe, mnapata huduma. Mkiona kuna vitu vinaenda ndivyo sivyo, toeni nini? Taarifa. Wewe huwezi ukapambana na mtu ambaye yupo katika mamlaka pale juu, si ndio? Wewe rudi nyuma tu, kula kona, watwangia, nitatajia namba, nitatajia vituo, jinsi gani ya kuleta taarifa zenu, sawa? Nitawaambia. Lakini kikubwa ndio hicho, usikae kimya, unavunja ukimya yani. Usionewe mpaka uzeeni kwako, sawa? Usije ukakubali ukaonewa tu kwamba umeenda polisi umeonewa, umeenda zahanati umeonewa, umeenda sokoni umeonewa. Wewe unakaa tu kila siku unatukana tu serikali, unaitukana serikali. Lakini iliweka watu pale, wale watu ndio sio waadilifu. Sawa eh? Sasa TAKUKURU sisi tuko tunatembea kote. Zahanati tunaenda, polisi tunakaa tunahoji, tunaenda mahakamani ardhi tunahoji, jamani vipi? Sawa? Nia kikubwa ni nyie mpate haki zenu za msingi na mpate manufaa na mfurahie serikali yenu. Tunaelewana? Tumezungumzia upande wa michezo kwenu, lakini tumezungumzia upande wa maisha ya kawaida tunakotokea, miradi ya serikali kutoa taarifa, toeni taarifa. Sawa jamani? Mkifanya hivyo tutaenda pamoja. Ndio maana leo tumekuja hapa, tutashiriki na nyie, kutakuwa na michezo, tutaangalia baadaye, kila mtu tutakuja kwa michezo hapa kuunga mkono jitihada zenu na kuonyesha kwamba serikali pia inafanya nini, inatambua haya mambo. Lakini kwanza anzeni na nyie huku chini. Ukitambua haki yako ya msingi, hautaweza kumsababishia kero refari, sawa eh? Mchezaji hautampa mzigo mkubwa kocha, si ndio eh? Kocha ukipanga safu nzuri, mdhamini hatakuwa na hofu na wewe, mkataba utaongezeka, si ndio eh? Lakini na pia timu ikifanya vizuri, iko vizuri, hata refari atakosa hizo kero. Kila timu inatimiza wajibu wake, hamfuati mtu kumuonga huko. Atafanyaje? Sinaenda vizuri tu. Au mzee unachekecha?
Ni kweli, sahihi.
Eh?
Sahihi kabisa.
Akifanya kama akitimiza kila mtu majukumu yake, kila kitu kitaenda vizuri, si ndio? Wapunguze kukufuata wewe.
Na mimi wanifaa.
Eh?
Mimi wanifaa.
Jamani, si wazi hapo, tuko wazi ndio? Yaani natoa mifano, wengine mnakwenda kumsumbua sana, ikifikia finali bado wanakufuata nyumbani hivi. Wewe uko pande, fanya mazoezi ya kutosha. Kocha angalia ndani yako ya kutosha, scout yule anatafuta wachezaji, tafuta wachezaji wazuri. Mwisho wa siku hata wewe unaweza kala hela yako bure. Yaani ukashangaa kipindi cha kwanza chakula chuma 4. Alafu watu wanakabia juu. Ndio? Wanakabia juu yani hata center uvuki.
Alafu unaangalia jamaa hajafunika hata tuta. Kwa kila mtu akitimiza wajibu wake, mambo yataenda vizuri kabisa. Tunaelewana jamani? Kingine cha mwisho niongelee kwa uongozi. Tunawashukuru sana. Nyie ndio walezi wakuu wa hawa hizi timu na kila kitu. Kuna maadili, maadili yanaanzia ngazi ya jamii kabisa, ulipozaliwa na ukuaji wako. Ingawa katikati kuna mambo yanaweza yakabadilika kutokana na utandawazi, tamaa na vitu vingine, lakini nafsi itakuwa inakusuta. Ni viongozi wana imani tofauti, wako Waislamu, wako Wakristo, wana imani zao. Na maadili ni maneno mapana sana, ndio yanakandamiza dini kabisa. Kwa makatazo yanaanzia huko. Tunaamini hao wakitekeleza wajibu wao ipasavyo, maisha yatakwenda vizuri na huku mtajenga jamii iliyokuwa bora zaidi. Na sasa hivi tunapokwenda ni utandawazi. Tukikaa nao kwenye vikao, mwenye dukuduku lake ni lazima anyoshe mkono, umsikilize, akwambie kama kiongozi ulifanyie kazi, usilitupie mbali. Ukilitupa mbali, huyu jamaa kupigia simu sisi, tutalipata kwa njia nyingine, sawa? Yaani ndio kufanya hivi ni nyie tu mpate maisha yenu mazuri, mjue haki zenu za msingi, viongozi wajue haki zenu za msingi, wako kwa ajili ya kuwatumikia nyie. Kama sisi tulivyokuja kwenu kwa ajili ya kuwatumikia nyie. Tunawafungua yale macho, msije mkaona kwamba ni taasisi ambayo imejificha sana kuwafikia mtaani. Sawa? Lakini pia tunapoingia kwenye beach. Sawa? Kila mtu atimize wajibu wake. Sawa? Huyu refa ndio kuna mambo tutamhukumu. Lakini wakati mwingine nasema zile hukumu ni ndogo sana. Huyu jamaa kama milioni 5, alafu mechi tatu tunamfungia. Si kama umempoza tu, si ndio? Sasa hivi ndio anaanza kuwafuta, tunafuta, sawa? Lakini tuangalie kuziba hiyo mianya yote. Michezo? Michezo? Ajira. Naamini hapa tumeelewana. Zipo sheria ambazo ni nyingi zinabana, sitaki kuzitaja kwa sababu kwenu mtakuwa ni mzigo mkubwa, lakini ziko sheria nyingi za kuzuia kupambana na rushwa. Na makosa hayo yote yameteuliwa kama yamepelekwa kwa kuna makosa yamepelekwa kwenye uhujumu uchumi. Mnaposikia uhujumu uchumi, kuna mahakama pale simu 2000, kule simu 2000 pale kama na chuo kikuu. Kuna mahakama ya uhujumu uchumi pale. Ipo kwa ajili ya kesi za uhujumu uchumi. Kwa zipo kesi nyingine ambazo tunazitoa kuzipeleka kule. Wakati mwingine nyewe mnaweza kama balozi wazuri kuweza kuzibaini zile tuhuma na kuzipeleka katika vyombo vya sheria. Sasa basi, taasisi ya kuzuia kupambana rushwa mkoa wa Temeke inapatikana kona uwanja wa Taifa, Ruse pale. Ipo pale, unaweza ukafika kwa miguu yako. Sisi tunachukua kero kwa siri sana. Unapoleta changamoto yako tutakuchukua kwa siri. Wakati mwingine hata mimi siwezi kujua unazungumza na afisa mwingine nini. Ndio miko yetu. Utazungumza na mimi, yule hatajua. Tutamaliza vizuri sana. Na wala taarifa zako sitazitoa nje kwa mtu yoyote, sawa? Labda wewe utoke ukajielezee mwenyewe. Mara nyingi hatutaki hicho kwa sababu tunaepusha usalama wako na ubaya, si ndio? Kwa watu. Kwa hiyo unaenda taarifa zako pale vizuri tu. Lakini Kinondoni ipo taasisi ya kuzuia kupambana rushwa, iko pale Magomeni usalama. Soko kuu lile. Kuna NMB pale jengo pale, kuna ofisi ya TAKUKURU. Lakini Kigamboni pia iko taasisi ya kuzuia kupambana rushwa ofisi. Ilala, kama Ilala ukienda Tambaza Muhimbili, lipo jengo la makao makuu pale, wako ofisi za TAKUKURU Ilala. Lakini pia ipo Ubungo flyover mwendo kasi pale Ubungo maji pale, ilikuwa na idara maji zamani pale, ipo ofisi ya kuzuia kupambana na rushwa ya Ubungo. Serikali imerahisisha kuweka senta hizo, wananchi usipate kudhulumiwa. Ni afadhali tukio leo kalipeleka alafu akwambia haina ishara ya rushwa, lakini kafanye 1 2 3. Ule ukanao kimya alafu ukatoa tu hela ukaja kulia kesho yake, sawa? Lakini pia TAKUKURU imetoa namba za simu za bure kwenu wananchi wa kawaida kupiga kwa mtu yeyote yule. Utapiga 113. Hiyo namba ni ya bure. Unatoa kero yako ya rushwa. Utajieleza jina lako ni nani. Wewe kama unaogopa watu wengi, jifiche sehemu, kakae katikati kidogo, naenda kusikia.
Jieleze wewe ni nani, uko wapi, kwa tatizo gani, wapi, kama kwenye chama cha mpira, kama kwenye soko, au kama mwenyewe binafsi kwa moja mbili tatu, utatoa maelezo yako. Lakini tu kumbuka kueleza vizuri, kwa sababu ile namba ni ya Tanzania nzima. Atakusikiliza yeye Dar es Salaam, sehemu gani, Tandika, sehemu gani Tandika, kata gani pale, kata fulani fulani, inahusu soko gani, soko fulani, liko eneo gani, eneo fulani. Ile tuma italetwa karibu, sawa? Italetwa Temeke hapo. Au kama Kinondoni itaenda Kinondoni. Tunaelewana jamani? Lakini pia unaweza kaandika SMS yako, ukafungua uwanja wa SMS, uwanja za full charge tu. Fungua uwanja wa SMS, andika kero yako ile vizuri. Alafu itume, ni bure tu. Tuma kwenda nyota 113 reli mwisho. Itaenda, itapokelewa nayo, tuma yako itapelekwa sehemu husika. Tunaelewana? Lakini pia unaweza ukaamua kutaka maelezo kutokana na huduma gani unataka uhudumiwe. Ukaandika nyota 113 reli, ikakupa mwongozo pale unataka ufanye nini mwenyewe. Sawa? Yote yamefanyika hayo kwa ajili ya kukusaidia wewe mwananchi wa kawaida, mwanamichezo, sawa? Mtafutaji, sawa? Yaani wewe ndio mlengo mkubwa. Yule wa juu kule mwizi hana dili hizo. Sawa? Yeye angalia, ukimshamgusia anakimbia, sawa? Wewe ndio mlengwa. Lakini licha ya kutaja hii sione na kama bado unakumbuka namba alotaja. Short. Kupiga ngapi? 113. SMS. Lakini pia unaweza ukapiga hapo namba tu, ndio? Ukapiga simu kwa kamanda wa mkoa wa TAKUKURU. Yaani umetoka ukaenda ukasikia kuna tuhuma nzito, ukapiga, sawa? Unaweza kupiga 0738 150 239. Hiyo simu ukishapiga utapokelewa, utaongea shida yako, kero yako inahusiana na rushwa, ubadhirifu wa fedha, si ndio? Malalamiko yako yote ya kero. Kuna masoko, kuna vitu vingi vya ubadhirifu mnavyo, barabara fulani tuliwa fedha iko hivi na hivi. Tuache michezo tu, huko nje ya michezo kuna vitu vingi vinafanyika, sawa? Unatoa hizo taarifa zako. Lakini pia unaweza kupiga namba hii hapa 07391 07391 tayari 50 240. Nayo ukipiga hiyo simu utatoa na kero zako. Usisubirie mpaka siku yani umepata tatizo ndio unasema namba ile ni siku sikuisikia. Sisi tukirudi tunawaambia tulienda, tumeongea na wananchi, wana michezo, tena damu ziko vizuri, tunaamini wana michezo ndio wenye IQ kubwa sana. Sawa eh? Wanaweza kufikiria haraka kwa sababu kumpiga mtu chenga na tobo sio kitu kidogo, si ndio? Si ndio? Na kupanga matokeo pia sio kitu ni mbinu kubwa sana. Kwa hiyo ni watu tunaongea wenye akili nyingi sana. Kwa hiyo tunapowaambia sio subirie kesho mambo yameharibika, ndio unasema ah, yule jamaa siku alitoa nani pale. Mapema. Shehe wangu mwamuzi hapa, nje ya maamuzi yake anaishi kwenye jamii. Kuna miradi inaenda kule. Akiona sivyo, anapiga simu. Kiongozi hapa ndio mambo hayakaa vizuri. Viongozi hapa.